Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amezitaka taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha kote ambapo kuna wakandarasi wanaotekeleza majukumu yao wahakikishe Watanzania au vibarua waliopo kwenye maeneo hayo wanapata stahiki zao kwa wakati. Hayo ameyasema jijini Dar es Salaam wakati akikagua mradi wa ujenzi wa jengo la Kituo Kikuu cha Utabiri wa hali ya hewa nchini TMA.
Moja kabisa ni washukuru na kuwapongezeni sana. Lakini pia liko jambo moja nataka niwapongezeni sana watu wa TMA. Miongoni mwa taasisi ambazo zikitoa taarifa yake inafika haraka ni nyinyi. Yaani leo mkisema tuna El Nino, nchi nzima inajua. Sasa nimefurahi kuona jengo kubwa pale Ubungo ambao unadhihirisha kwamba mwenyekiti wa bodi na bodi yako mnayo maono ya kuona mbali zaidi, kwamba tunahamia Dodoma, lakini pia lazima tuwe na jengo hili kubwa hapa, kiwanja kisipotee, tuweke madarasa yetu. Mmeshaona mipango ya Wizara ya Uchukuzi kuhusu marubani, kwamba hawa marubani watafundishwa kuhusu mambo ya hali ya hewa, watakuja hapa. Hayo ni maono, namna ya kufanya integration. Na nimesema zingatieni vitu vitatu. Moja, ubora wa miradi. Miradi mikubwa ya ghorofa nyingi kama zile ziko tano, si ndio? Lazima muhakikishe kwamba wataalamu wakati wote wanazingatia ubora wa miradi ile. Namba mbili, ikamilike katika muda. Ninyi mmemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wasaidizi wake tumeshamuelewa. Anazunguka, anakuta, anafika sehemu hela zipo, mradi hautekelezeki. Hautekelezeki, haujakamilika. Au hela zipo, mradi umeanza, miaka 4 haujaisha. Watanzania wanahitaji hiyo huduma. Ila tatu, wanatumia nafasi hiyo pia kuzielekeza taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha kwamba kote ambako kuna wakandarasi wanatekeleza majukumu haya, wahakikishe kwamba Watanzania vibarua au watu waliopo kwenye eneo lile wanapata stahiki zao kwa wakati. Maana imekuwa ni desturi baadhi ya maeneo mkandarasi anajenga daraja au anajenga jengo au barabara au chochote kile, yeye analipwa na serikali, lakini wale wananchi wetu wanaolipwa kwa kitu kadogo sana hawalipi. Matokeo yake ofisi za wakuu wa wilaya zimejaa malalamiko. Ni vizuri ninyi mnaotoa kazi mkawasimamia kwa udhibiti mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba yeye kama mnamlipa na Watanzania wenzetu ambao kimsingi wenye kipato cha kawaida sana wanategemea shilingi 5,000 ile, nao wanalipwa katika muda uliowekwa. Hilo ni agizo ambalo naomba mlichukue, na bahati nzuri na baraka maelekezo haya na baraka Mheshimiwa Waziri, mimi nitasimamia kwenye eneo letu. Sio wale tu vibarua. Wako watu wanakuwa outsourced, sijui labda anafanya vikazi vidogo vidogo kampuni za ndani, nao hawalipwi. Jambo hili sio sawa. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi, naamini tukianza na hapa kwako, kama kuna vikampuni vidogo vidogo mmevipa kazi, vilipeni kama anavyolipwa yule mkubwa, kwa sababu wale ndio wapiga kura, wale ndio vipenzi wa Rais Samia, wale ndio tunaojipanga kwenda kuwakumbusha 2025 umuhimu wa Rais Samia. Kama wewe huwalipi, maana yake unatugombanisha sisi CCM na wao, hatakubali, tutaruka na wewe. Kwa hiyo nimeona niseme hilo pia kidogo, ili angalau kuweza kuelewana. Niwaombe ndugu zangu wa TMA, nimewasifu sana kwamba mnafikisha message vizuri sana, lakini bado watu hawajaelewa kwa nini watu wanapinga utafiti wetu. Pengine tuanze kuweka utaratibu wa kudrive, tunafikaje kwenye conclusion ya kusema kwamba kutakuwa na mvua hizi. Hebu jipeni ka nafasi hapa, elezeeni mchakato wenu. Najua sio siri kwamba hivi tunasema mvua zitakuwepo, vitu gani mnaangalia? Toeni elimu, najua mnatoa, lakini kwenye kipande hiki watu wanahoji sana matokeo kule mwishoni, kwa sababu huku mwanzoni pengine hawajaelewa. Lakini mmetueleza hapa kwamba ubora wa data zetu sasa hivi zimefika 86%, si ndio? Wakati standard ya kimataifa ni 70%. Kitu ambacho ni kizuri, semeni, waambieni watu na mnavyo drive conclusion ili waweze kupata picha na waweze kuelewa.
Hapa ndio mahali ambapo ni sahihi zaidi katika kufanya shughuli za forecasting, sehemu hii ya karibu na pwani, na ndio maana hii ofisi itakuwa hapa ya Central Forecasting Office. Zaidi ya hapo, kutakuwa na watu ambao wataamini, kwa mfano offices nyingine. Kwa mfano tuna ofisi ya MASA, umoja wa watu wa hali ya hewa wa huko kusini, Sisi si tuko Sadiki. Sasa sisi ile Sadiki wanataka kupata na ofisi hapa vile vile kwamba wafanye vitatu, kuna amini nne, kuna shughuli ya kufanya fundisha vijana wanaotaka kunani kuja kupata mazoezi mambo ya hali ya hewa wakitoka chuoni huko wakifanya nini, hapa ndio tutakuwa tufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hizi ndio shughuli zitakazofanyika hapa na
Kwa mantiki itakuwa ni kimoja kati ya vituo vikubwa kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
sana, yes, sio hata kimataifa, kwa sababu tunategemea watu hata kutoka nchi za nje wanaweza kuja kujifunza hapa kupata mafunzo ya awali. Ndio hasa mazumuni yetu, na lazima mjue mpaka sasa hivi Tanzania ni kituo kikubwa sana kwenye haya mambo ya hali ya hewa. Katika shughuli za kikanda mara nyingi sisi ndio tumepewa hizo shughuli tuzifanye kutokana na wataalamu wetu tulionao walivyo wabingwa na ndio wanafanya hizo na wanaaminika. Kwa hiyo wanafanya hizo. Sasa ukiwa na ofisi ambapo watu wanaweza kuja kufanya hizo shughuli, inaonekana kidogo umeshajijenga. Sasa unawaleta watu unawaweka sijui kwenye uchochoro chochoro huko, kweli utakuwa mtu wa nani jamani? Makao makuu ya hali ya hewa, idara ya hali ya hewa au taasisi ya hali ya hewa ni Dodoma, makao makuu. Mambo ya utawala na nini yote yako kule. Lakini hapa patakuwa na wale watu wanaotoa utabiri wa hali ya hewa, yani wanaochakata mambo ya tabiri, wanapata nani taarifa kutoka huko kwenye vituo vingine vyetu wenyewe hapa hapa na vingine vya kutoka ng'ambo, wakikaa wanachakata, ndio pale wakichakata ndio hapa watatoa ile taarifa. Na kwa sasa hivi mawasiliano yalivyo mazuri sasa hivi, yule mkurugenzi aliyopo hapa anaweza kuwasiliana na makao makuu kwa urahisi tu. Kwa hiyo kabla hajatoa zile taarifa zake, kama ni sheria mkurugenzi mkuu azitilie mkono, atapeleka kule, kule wataangalia, watasema sasa hiyo kitu sawa, tutaendelea. Ama mkurugenzi mkuu atapewa hizo taarifa, atazitumia zikiwa zimetoka hapa.